Ukiwa na uzito mkubwa mwanamke, una hatari kubwa ya kuangukia kwenye changamoto za homoni ambazo zinaweza zikaathiri moja kwa moja mifumo yako ya uzazi. Kwa wanawake ambao wanaweza kuwa na changamoto ya polycystic ovarian syndrome PCOS, ugonjwa ambao unachangia mpaka 80% mwanamke kupoteza uzazi. Moja kati ya dalili ambayo huwa inatokea moja kwa moja ni kuwa na uzito mkubwa, na kwa hawa wanawake huwa inatokea kutokana na insulin resistance. Insulin resistance ni namna ambapo homoni ya kucontrol sukari mwilini, homoni ya insulin huwa inashindwa kufanya kazi kwa namna inavyotakiwa. Kwa hiyo sukari inakuwa nyingi kwenye damu, ile sukari inabadilishwa kuwa mafuta. Ikibadilishwa kuwa mafuta mwilini, kukiwa na sukari nyingi kwenye damu, huwa inashawishi kuanza kutengenezwa kwa homoni za kiume. Ingawa ugonjwa huwa ni wa kurithi, lakini wanawake ambao wana uzito mkubwa huwa wana hatari kubwa sana ya kuangukia kwenye polycystic ovarian syndrome, kwa sababu uzito mkubwa huwa unaongeza uwezekano wa mtu kupata insulin resistance. Insulin resistance ikitokea, unajikuta umeingia kwenye swala la wewe unaanza kutengeneza homoni nyingi za kiume. Pengine unaanza kuona maziwa yako yanakuwa yanavuja. Hii ambayo ni matokeo ya viwango vya juu vya homoni ya prolactin, homoni ya kutengeneza maziwa. Haya mambo huwa yanatokea, na huu ugonjwa huwa unaathiri sana wanawake, hasa ambao wana umri wa kuanzia miaka 30 na kuendelea. Kwanza kuanzia miaka 30 na kuendelea, ukiwa na PCOS kuzaa huwa inakuwa ni vigumu. Ukiwa chini ya miaka 30, kama dalili hazijachangamka sana au ugonjwa haujawa mkubwa sana, unaweza ukazaa, lakini baadaye you must be assured kwamba changamoto za uzazi zitakuja kutokea. Ukiwa kwenye hii hali, unachotakiwa ni kupata matibabu mapema.